Jambo mtazamaji wetu, karibu kufuatilia kisa cha kijana mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mwendesha bodaboda nchini Uganda. Amefariki baada ya kujichoma moto mwenyewe katika kituo cha polisi. Mimi ni Yasinta Lisu na hii ni Matiya TV. Karibu tuandamane sote. Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho mjini Masaka, kusini mwa Uganda, bwana huyo aliamua kujiua baada ya polisi kutaka awape rushwa ili wamrudishie pikipiki yake walioikamata kwa madai kuwa alivunja sheria za kutokutoka nje usiku. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena anasema mwendeshaji huyo wa bodaboda anayefahamika kwa jina la Hussein wa Ugembe alijichoma moto mwenyewe baada ya kushindwa kuafikiana na askari wa usalama barabarani wa wilaya ya Masaka ambao walikataa kumpatia pikipiki yake. Marehemu alikwenda kudai pikipiki yake iliyokamatwa kwa kuvunja amri ya kutokutoka nje katika kituo cha polisi Masaka. Marehemu alimwomba mkuu wa kituo cha polisi kumpatia pikipiki yake, lakini hawakumpatia. Kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hilo, marehemu alikwenda kwenye ofisi ya polisi ya usalama barabarani na kukutana na askari polisi aliyechukua pikipiki yake na kumweleza kwamba amechoshwa kuzungushwa. Kijana huyo alipofika kituoni alimwambia mmoja wa askari wa polisi wa usalama barabarani ampe bodaboda yake, ndipo askari alipochukua simu na kuanza kumpiga picha kijana huyo. Ndipo kijana alipochukua mafuta ya petroli na kujimwagia mwilini na baadaye akatoa njiti za kiberiti na kumwambia polisi ampatie pikipiki yake. Polisi hakumjibu, hivyo marehemu akajiwasha moto na kumfuata polisi, lakini polisi aliweza kukimbia na hivyo kijana huyo kuteketea moto. Habari hizo zilisambaa kwa haraka na mara moja, na waendesha bodaboda wakazingira kituo cha polisi Masaka. Waendesha bodaboda wamelaani vikali vikosi vya usalama barabarani tangu zulio la bodaboda kutobeba abiria na kusema hii imekuwa ni tabia ya polisi kuwanyanyasa wakati huu, kwani mwenzao alifuatilia pikipiki yake tangu siku ya Jumatano huku wakimtaka awape kitu kidogo, alieleza mwendesha bodaboda. Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amevieleza vyombo vya habari kwamba tayari askari wawili wamekamatwa kutokana na tuhuma za rushwa na uzembe. Mpaka sasa maafisa wawili wamekamatwa, ikiwemo Sajeti Jelu pamoja na Sajeti Ibrahim Sesanga, mkuu wa kituo cha usalama barabarani. Hili sio tukio la kwanza la bodaboda tangu kuzuiwa kubeba abiria mwezi jana tarehe 29. Jeshi la mgambo lilimpiga mwanaume mmoja na kufariki wilayani Ayamu kaskazini mwa Uganda, na tarehe 24 mwezi huu wa Juni askari wa jeshi la UPDF alimpiga risasi mwendesha bodaboda na kufariki. Tangu Rais Yoweri Museveni alipopiga marufuku ya pikipiki za bodaboda kubeba abiria kwa kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19 mwezi Machi, bodaboda wamekuwa na wakati mgumu na kutishia kufanya maandamano mapema mwezi huu, lakini yalizimwa na jeshi la polisi. Mtazamaji wa Matiya TV, endelea kutufuatilia kupata habari mbalimbali kiwemo za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Yasinta Lisu wa Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.